E bwana, mtazamaji wa Maseta TV, leo nimekutana na White Mapesa. Na nadhani mnamfahamu vizuri, ni shabiki wa Yanga lialia. Kaka, mambo vipi?
Bwana, niko poa, niko bia, niko good, niko vizuri sana.
Naona leo mapema kabisa umeshadondoka ndani ya Azam Complex.
Sio mapema tu, ila ni kawaida yetu au ni kawaida yangu.
Ndio.
Kila Yanga anapocheza mimi huwa nipo sehemu yoyote ile unayojua, lakini Yanga akiwa anacheza na mimi nipo. Hii ndio faraja yangu kubwa sana kwa sababu ya hii timu ninayoipenda kutoka ndani ya moyo wangu.
Je, leo unataka kuambia nini mashabiki wa Yanga Africa na mashabiki wa mpira kwa sababu wanakutizama muda huu?
Jambo la kuambia kama itakuwa inawezekana wakae waangalie jinsi gani mpira unavyochezwa, na pia tunaye mwalimu mzuri, tunacho kikosi kizuri, tunayo kabineti nzuri. Chimbuko la mpira wa Tanzania jinsi ilivyosemekana mpaka leo, na bado tunaendelea na utamaduni huo. Yanga ndo anacheza mpira mzuri. Kwa hiyo kukutana na wapinzani wetu ambao kidogo wana nguvu ambayo huwa tunatoshana mara nyingi sana huwa tunatoshana. Hata mzunguko wa kwanza waliweza kutufunga hapa hapa. Sasa tunataka kwenda kuonyesha mpira wa kisasa unachezaje, na pia niwaambie wanayanga wenzangu kwamba tunaenda kupata yale matunda ambayo huwa tunahitaji kila siku ndani ya Yanga Afrika.
Unadhani leo unaweza kubadilisha matokeo ya mechi ya kwanza?
Tumekuja kuchukua pointi tatu, lakini kubwa zaidi ni kuwapa burudani wale wapenzi wa soka, kwa sababu Yanga ni kitovu cha burudani, lakini Yanga pia ndo inayotangaza mpira wa Tanzania kwa hapa, yani jinsi inapo perform na jinsi ilivyosajili na jinsi inavyoongoza na kila kitu, yani ndani ya uwanja na nje ya uwanja tuko vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi mechi hii ya Azam haina tija sana ya kusema kwamba tunataka pointi tatu, ila tunataka kuonyesha mpira mzuri na pia pointi tatu zikiwemo ndani mwake.